Ma backups nikapenda. Na nilikuwa nimeandika nyimbo naringa naye hiyo ambayo watu wanaijua ile "She's my woman, no. Naringa naye she's my woman." Nilikuwa nimeiandika hiyo nyimbo yote.
Definitely.
Yeah, sasa nikahisi juu ana vocal, nikimpa sehemu ya kike aimbe atadeliver. Sababu ako talented, ako na vocal, yeye mwenyewe hajajua kama ako talented. So nikampa nyimbo, alikuwa hajajua.
Hajajua, lakini
Sasa nikampa hiyo part ya akaipiga na akaipiga venye ilifaa kabisa, hata akazidisha kiwango kile ambacho mimi nilitarajia, unaelewa? So na ni ngoma ambayo ni moja kubwa sana, watu wanaipenda na ni ngoma ambayo imeuza sana, unaelewa? So tokea hapo na mimi na timu yangu tukaona kwamba ana kipaji, ana uwezo wa kufanya mambo. So nikakaa na timu chini, kukiwa ndani na Terence on the track akiwa mmoja wao, tukakaa chini tukaamua kwamba wacha tumpe mkataba, tukamsign, tukaweze kumsaidia kusukuma talent yake, Unaelewa?
Talent yake.
Na kama Woza Nation, sasa Woza Nation ndio naweza sema ndio recording label ambayo iko Kenya hii peke yake, kwa sababu hamna recording label nyingine. Nitajia yoyote ambayo iko na msanii Hapa Kenya, taja.
hapa Kenya. Ile Otile Brown ile.
Iko na nani ndani? Amesign nani?
Amesign wasanii kadhaa kadhaa.
Nani amesign?
Ah, mimi toke hapo King Kaka.
Ah, King Kaka amesign nani?
Asifeni wana alisign akamtoa.
Ah, si akamtoa. Hamna recording label inaweza kuwa recording label kama haina msanii ambaye inamiliki ama inasimamia. Hamna. Hata Saldido si ni Willy Paul peke yake. Wewe utasema recording label yangu na uko peke yako naimba peke yako humo ndani. Haiwezi kutokea. So Woza Nation, Woza Nation ndio recording label pekee Kenya sasa hivi.
Lazima usign msanii.
Umeelewa?
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Vilio tunaongea sasa hivi.
Yeah, ndio recording label pekee. Recording label haiwezi kosa wasanii kama Wasafi na wasanii. Umeelewa? Konde Gang sasa hii unaisikia, uisikie kwa sababu ni Harmonize peke yake.
Ah, but lakini nani bado anatambaa Ibra.
Ibra yuko si alitoka. Si walitoka wasanii wote.
Alitoka, lakini sasa ametoka
Walitoka wasanii wote, si ati alitoka. Kwa hivyo wewe mwanamke akitoka kwa nyumba yako si unaitwa bachelor? Wewe mwanamke akitoka si unabaki bachelor. Hawasemi tena eti wewe ni mume wa mtu.
Naelewa.
Unakuwa bachelor.
Unakuwa bachelor.
So lebo ikitoka wasanii wote so lebo tena. Mwanaume anaitwa mwanaume yaani akiwa anaitwa ndio akiwa na mwanamke kwa nyumba.
Akiwa
Wewe ukitoka mwanaume, mwanamke akikutoka wewe tena wewe sio mwanaume sasa. Wewe ni kijana. Wewe ni sasa wewe ni bachelor.
Bachelor.
Sasa hizo recording label bila wasanii sio recording label, hizo ni studios. Yeah.
Na tumeona umetoa ngoma nyingine sana na Smiles. Wine for Me. Hebu tuambie what really inspired your song? Wine for Me. Kwa nini imekuwa Wine for Me? Ni song. Hebu tuambie kidogo kuhusu about Wine for Me. Kidogo tu.
Kwa sababu mimi napenda mademu ambao wanajua kuwine. Sababu Ufundi wa kitandani ni kuwine.
Unapenda mademu?
Mwanamke asiyejua kuwine kiuno. Hata mimi kitandani sipigi sana.
Ewe, utaboeka.
Dakika moja hivi niko fresh. Lakini ukimkuta mwanadada anakizungusha kiuno anakipiga vizuri baba. Utaita paka na wajukuu. Vilembwe pia watakuwepo. Vilembwekeza pia wataongezea kabisa wakuja wa witness. So mimi napenda masuala haya sana sababu mimi mwenyewe hatari pia.
Wewe ni hatari.
Mwenyewe kiuno pia nakipiga.
Unamaanisha nini ukisema wewe ni hatari kwa bed ama kwa vipi, kwa muziki?
Bwana, anaweza kuwa vibaya kwa kitanda lakini kwa kitchen try me. Kwa kitchen. Jaribu mimi sehemu kama kwa choo. Jaribu mimi sehemu kama kwa kiti, sitting Toka tu kwa bedi.
Kwa bedi.
Bedi ni watu ambao wanajifunza ngono.
Ah, itaweza. Usifundishe huyu msanii mdogo tabia bro.
Sasa atajifunza, heri afunzwe sasa na wazee. Ajua sisi tushashika alama. Asije akajifunzwa na mtu ambaye pia anajifunza naye. Ni mbaya hiyo.
Ni mbaya.
Mbaya hiyo.
So ukasema Wine for Me, hiyo ndo inspiration behind the song.
Sasa ndio hiyo.
So Smiles, mimi tuambie wewe inspiration gani uko na kutoka kwa hiyo ngoma? Wewe vile ulikuwa unatunza wimbo verses, nini ilikuwa ina motivate hii song na Wine for Me? Yenye mlifanya collab na Mr. Woza Cartoon 47.
Okay, unajua ngoma ni ya Cartoon 47. So vile ameelezea ndo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Yeah, ndo hivyo.
Oh.
Yeah.
Kwa hivyo wewe huwezi ongeza chochote.
Kiufupi, mimi ndio mwandishi wa nyimbo, anamaanisha hivyo.
Wewe ndio mwandishi.
Mimi ndio mwandishi wa nyimbo.
Wewe ndio vocal.
Yeah, lakini ana nyimbo zake ambazo ameziandika mwenyewe bila kuandikiwa na mtu. Alafu sema kali sana, hata naogopa kuzitoa sasa hivi kwa sababu atarogwa mapema huyo.
Atarogwa, industry ni chafu.
Kwa hiyo kazi hiyo atamroga huyo.
Industry ni chafu.
Ngoja kwanza ashike imani kwanza, roho impande vizuri.
So sasa kuna songs kama ngapi umeandika ama ni videos gani ume release na Cartoon 47 ama ni moja tu ile One for Me?
Okay, kazi ni mingi. So Mtulie tu alafu sisi tunawapanga. Yeah.
Tutulie tu, utatupanga.
Yeah, tunawapanga.
Oh, wewe na Cartoon 47, sio wewe mwenyewe au sio?
Tunawapanga. Yeah. Yeah.
Unanichanganya wewe Smile. Vipi? Sikuelewi. Nini wasanii mko na mambo mengi town, hatulali. Kama hii imeenda sana hii.
Yeah. Ah, imeenda.
Eh.
Yeah, imeenda.
Wow. So ulianza kuimba ukiwa mdogo ama?
Okay, kuimba ni Cartoon amefanya nimejua najua kuimba.
Oh, Cartoon 47 amefanya ukajua uko kuimba.
Yeah. Yeah, ni amenifanya nikajua najua kuimba. Yeah, then ananifanya pia najitambua kama msanii.
Unajitambua wewe mwenyewe sasa.
Yeah, amenifanya nikakuja kujitambua. Yeah.
Ah, you're amazing sana. So Mr. Weza.
Yes, niambie.
Amaliza maliza tu naona bado.
Hatu sawa mwanangu.
Oh, uko fresh mwanao. Ah, so tumeona
Eh, masoda soda nini? Masoda soda fresh hapo ma
kabisa. Tumeona mambo mengi kwa industry sana. Tumeona pale Bien na Alikiba walifanya ngoma nyingine kali sana, ile imeenda, ile imeingia mjini, hata wewe umeona. Sijui wewe maoni yako ni ipi between collab ya TZ na Kenya? Unaona Bien?
Wale baba.
Eh.
Wale sio wasanii.
Eh?
Wale sio wasanii. Alikiba na Bien, ah, sio wasanii baba. Wale asikiliza, wale sio wale ni legends baba.
Wasanii sio wasanii kivipi, lakini wametoa collab imeenda imeita. Oh, ni legend.
Nataka unielewe.
Ah, nakuelewa.
Unajua nyinyi waandishi wa habari mnakurupuka tu.
Azi.
Wala sikiliza, legend ni mtu ambaye ameshashindikana.
Eh.
Yaani hamna mtu atatokea kuja kumshinda, kumzidi.
Eh.
Wewe ukifika tu sehemu kaitwa legend, baba wewe ushashindikana.
Eh.
Yaani hamna mtu atakuja wale baba, ola.
Ah.
Wale wangeshikwa mapema wasitoe ile collab.
Bien na Alikiba.
Wangeshikwa mapema tu.
King Kiba.
Eh. Aliyewaachilia huyo ndiye aliharibu.
Eh. Ah.
Oh. Si mlishati?
Tulitii ile imeenda bro.
Mumetii ama mjatii?
Ile mimi kivyangu nimetii. Sasa sijui wengine wanasema vipi.
Watu wametii, hata wabisha watabisha tu kwa kubisha kwa kufurahisha madem zao, lakini ile ni mbaya.
Eh.
Eh, ile mpaka Mondi mwenyewe kaivulia.
Eh, ile Mondi alivumia.
Eh, sisi wote wasanii tumeivulia.
Eh.
Sasa wewe utabisha mtu wa kawaida wa kusikiliza tu. Tunaenda naye wapi?
Mimi siwezi mtu wa kawaida bro, mimi ni Wanyes,
Ah, wa kawaida wewe wa kusikiza, wewe sikiza tu.
mimi ni watu, mimi niko na mafans wangu kivyangu au Yesu wangu huko kule, ushaelewa vipi?
Si sawa, so mashabiki wako wa umbea wanapenda umbea tu. Tusipoongea sasa utasikiza nini sasa?
Eh.
Eh.
Hawatasikiza chochote. Lazima wasikize.
Utasikiza mziki wetu sasa.
Eh.
Eh.
Amesema tumeona pale msanii mwenyewe, msanii female msanii mdogo ule anaitwa Miss P alifanya collab na Willy Pose, wewe unaelewa. Tumeona pale ana try kurudi kwa industry. Amefanya collab na Oga Obinna, sio Oga Obinna akakuwa video vixen. Alafu tumeona juzi, sijui shida iko wapi, allegedly tunasikia ati amewachana na manager wake Sitati. Juu ya Oga Obinna aliingia ndani. Sasa sijui wewe unasemaje kuhusu maneno yake kuachana, sio tunasikia amewachana na
Uzuri, unamesema maneno haya mawili.
Ehe.
Cha kwanza umesema anajaribu kurudi. Yaani wewe mwenyewe hata una imani na kurudi kwa. Usirekebishe, wewe usigeuze maneno.
Ah, sawa, siwezi kurudi.
Anajaribu kurudi. Cha pili, umesema unasikia ameachana na swali lolote la unasikia.
Ehe. Manager wake Sitati.
Usiai uliza katuni. Kwa sababu mimi sifanyi kesi za
Ah, tuseme allegedly, allegedly.
unasikia. Nataka usikilize.
Ehe.
Cha pili, cha msingi naweza kusema
Eh. Eh.
Miss P kama anataka kurudi tafuta Ken Rilbiz.
Eh. Ken Rilbis.
Ukishatafuta Ken Rilbiz, kuna nyimbo Miss P alifanya na Big Classic.
Eh. Eh.
Toeni hiyo nyimbo uniambie kama Miss P arudi. Ile nyimbo yake na Big Classic, ile mbaya.
Eh.
Ile ikikuja sasa hivi baada ya finali ya Big Classic ikitoka pale sasa yangu na huyu ambaye hatujaiachia.
Eh. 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 Eh.
Hata yetu hatujaiachia.
So itakuwa moto hiyo.
Ah, wewe acha hizi masuala za makiki anataka kutembea. Oya, kiki haiuzi. Amka kama mimi tunavyoamka wewe na msanii wangu naachia.
Kwa nini useme ni kiki? Si anatoa tu, si tuliona pale alificha Oga Obinna kwa video vixen.
Cloud ile anatoa. Alificha, lakini basi walikuwa wamekisiana kisiana, wameguzana guzana nini, Oga amepost kule ati mamake anamuona kuhusu Miss P.
Eh, eh.
Si kiki zile au puzi.
Ah, si
Oh, mimi ushai kunikuta nikifanya eti nataka kuachia nyimbo. Mimi naamuka naambia msanii vipi tunaitoa hii leo.
eh.
Iende isiondoke, poa.
Poa.
Mashabiki ndio wataamua.
Wataamua.
Nyimbo ya kwenda itaenda.
Itaenda.
Nyimbo yenye hata ukiforce na haiwezi kwenda, haiwezi kwenda.
Eh.
Yeah.
So hii nini wanasema ati wamewachana na manager wake Sitati.
Ah, wajaribu kwa
Juu ya Oga Obinna aliingia ndani katikati.
sehemu nyingine huko apeleke huko vizuri.
Eh. So kwa hivyo according to unasema huwezi wachana ama ni kiki.
Hiyo ni version nyingine ya ringtone. Ya Gen Z ringtone, Gen Z version nyingine. Anafunga Porsche Cayenne kwa ati oh gari imevutwa gari nini ndio push nyimbo.
Eh. Eh, eh. Eh.
Ile ni Clout, na hakuna mtu anasikiliza mziki ama anaenda kutazama mziki kulingana na clout. Mtu ataiona tu clout yako kwa blogger, aachane naye hapo, hataenda YouTube. Kama nakudanganya, tazamia mimi hapa. Mimi nina views nyingi, challenges nyingi kwa nyimbo yangu na huyu.